Roho mbaya, roho mbaya sio mtaji. Roho mbaya imemponza Juma Lokole. Na siku zote mimi nasemaga kwamba mdomo ni kiungo kidogo, ulimi ni kiungo kidogo lakini kina maajabu kwelikweli. Juma alisema kwamba Jux na Prissy hawataoana, Hamisa Mobetto na Aziz Ki hawataoana, na alisema kwamba kama Jux na Prissy wataoana basi afukuzwe Wasafi. Sasa angalia Mungu alivyo mkali. Yaani wiki chache kabla ya Juma na Prissy, Juma Lokole amesimamishwa kazi Wasafi. Na hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ubaya unaotenda mara nyingi waga unarudi kwako wewe mwenyewe. Anyway, sasa Juma amepagawa mpaka ameamua kutangaza ndoa. Hali ni mbaya kweli kweli. Juma Lokole dakika kadhaa zilizopita ametupostia posti hii hapa ambapo ametangaza ndoa na amemposti mpenzi wake. Yote hii ni katika kiwewe cha kupagawa. Hii ndo picha ambayo Juma ametupostia katika Instagram, alafu akaandika tarehe 22 mwezi wa pili 2025, tuseme inshallah save the date. Of course hajasema kama ni ndoa ama ni nini, inawezekana ni sherehe ya mtoto wake kwa sababu tunajua Juma amepata mtoto siku za hivi karibuni. Cha ajabu ni kwamba ndani ya dakika 10 comments ni 441. Wewe uogopi? Comments 441 ndani ya dakika 10. Elizabeth Michael amecomment 2 minutes ago, anasema bwana mimi sitaki. Lakini Rushaina hakubaki nyuma, akaja kumwambia kwamba tutamchamba huyo dada kama unavyotuchambaga sisi, ngoja tuione sura. Rushaina ana haki ya kusema hivyo kwa sababu Juma amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawakosesha usingizi dada zetu mjini, hasa wanapopataga umaarufu waga na wachamba kweli kweli katika page yake ya Instagram. Lakini mwingine akamwambia Juma kwanza kajibu kamwambia Rushaina nitakuroga, alafu akacheka sana. Lakini Alisha yeye anasema basi mtu uwe tu mwaka huu tumekubali. Mwingine ana Harmorapa kasema mjomba na mimi nitafuata hata jiwe nitalioa maana sina mpenzi. Comments zimekuwa ni nyingi kinoma noma, kinoma noma baada ya Juma Lokole kuposti hii posti yake. Lakini sasa wengi wanaamini kwamba Juma ameposti posti kutokana na ni kama kujutia kuwa na roho mbaya kwa wenzie, kuwatangazia chuki wenzie, japokuwa bado hatujui kama Juma huwaga yuko serious na anayozungumza ama ni content ama ni kitu gani. Alisema Hamisa na Aziz Ki wataoana. Leo imetangazwa tarehe ya ndoa kwamba tarehe 19 harusi, tarehe 16 nikah na tarehe 15 itakuwa ni mahari. Sasa Juma alichokifanya na yeye ameriposti hii posti ya Hamisa na Aziz Ki kuoana, kitu ambacho watu hawakutarajia kabisa kwa sababu yeye amekuwa hasimu. Lakini comments nazo zimefika buku. Yaani comment buku ndani ya muda mfupi sana wa kuposti hii kitu, comments zimefika buku. Na baadhi ya watu wanasemaje katika upande wa comments? Kerima Story ambaye ni mtetezi mkubwa wa Hamisa anamwambia Juma kwamba ila Juma hujaalikwa. Comment nyingi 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 nyingi, wengi wakimchamba Juma. Kuna huyu anasema kwamba naamini Azizi amekuwa mtu sahihi kwa dada yetu na wala sio mwenye pesa kuliko hao waliopita, lakini amejitosheleza katika vile vigezo ambavyo dada yetu alivyokuwa anavitaka. Mungu akawe muongozaji wao na kuwapatia uzao bora. Aolewe tu, aondoe nuksi. Walimsakama sana, anachezewa na kuachwa kila siku pamoja na uzuri wote huo. Kwa hiyo hata kama Juma aliposti akitegemea watu watamtroll Hamisa katika hii posti yake ambayo imepostiwa ndani ya masaa 5 na comment 1800, mambo yamekuwa tofauti, huku watu wanasifu na kumwombea kila laheri Hamisa Mobetto. Na hii inamfundisha Juma kwamba wewe ukimchukia mtu haimaanishi kwamba kila mtu atamchukia. Kwa hiyo anatapatapa Juma sasa hivi jamani, yani mpaka ameamua kutuonesha bebe wake, sio kitu kidogodogo. Nataka nione comments zimefika ngapi ndani ya hizi dakika 13. Comments zimefika 539. Si mmeona wenyewe tumeingia hapa comments zilikuwa 400 na kitu. Nao zimefika 500 na upuuzi, kwa sababu wabongo bila umbea kiukweli hatuhemi. Comments zinaendelea kuwa nyingi. Kajala amemuuliza ukoje, lakini 2 minutes ago Kajala ameposti hapo kumuuliza ukoje, lakini Nikukumbushe tu kwamba jamani, Lokole alishawahi kuwa mume wa mtu na mke wake pia shawahi mpaka kuhojiwa pale Usafini, na wamepata mtoto, nadhani wana mtoto na mke wake wa zamani. Sasa hivi Lokole ndo yuko kwenye mahusiano hayo na bibi mama wake. Sasa we never know, inawezekana akamuoa, hatujui bado, na tunamwombea kila la heri pia. Lakini karma ni kitu ambacho kipo. Lokole, acha kuwa na mdomo mbaya kwa wenzio, hata kwa utani.
Yaani sio Lokole tu, mtu yeyote. Hebu acheni kuwa na midomo mibaya kwa wenzenu, kwa sababu hata hivyo unaweza kuwa na mdomo mbaya wenye nguvu ukaenda ukaharibu mambo ya mwenzio kwa kuongea tu, lakini karma ipo, hivyo vitu vinakurudia. Na karma hii sasa ubaya wake inatokea hapa hapa duniani kabla hujaenda huko ahera, kusema kwamba usidhani kwamba ukifa ndo utaenda kuhesabiwa. Hapa hapa duniani mambo yanaanza kuwa magumu. Ukifika huko ahera ndio unakwenda kukutana nacho sasa cha mtema kuni. Hongera Hamisa bwana, umetunyoshea Juma mpaka amemposti mpenzi wake, na hatujajua pia kama ni mpenzi wake kweli ama ni mauzauza, hatujui. Kupitia Zamaradi huko TV nadhani mtaweza kuona matukio mengi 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 sana katika hizi harusi, katika hii harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na mambo ya uchumba, kwa sababu kuna sherehe tatu: sherehe ya kutoa mahari, sherehe ya ndoa na sherehe ya harusi yenyewe. Narudia tena leo kuwatofautishia utofauti wa nimeganda tena, utofauti wa ndoa na harusi. Narudia tena kuwatofautishia, sawa eh? Ndoa, au sio bana? Ndoa ni kitu ambacho ni ibada, ile ibada kwa ajili ya kuwafungisha watu ndoa, wale viapo na vitu kama hivyo. Harusi ni ile sherehe baada ya kile kiapo. Kwa Wakristo ni kiapo, kwa Waislamu ile ni kaa, sijajua pale panafanywaga nini, sijui pale mwanaume anaapa ama anafanya nini, I don't know. Na uzuri ni kwamba Azizi Muislam, Hamisa Muislam, kwa hiyo hawatakuwa na changamoto katika swala la dini, tofauti na ilivyokuwa kwa Majizo. Hamisa alikuwa Mkristo, Hamisa alikuwa Muislam mpaka leo, Majizo Mkristo. So hiyo ingeleta kidogo mtafaruku, lakini kwa Azizi mambo ni mazuri, japokuwa baby mama wa Azizi ni Mkristo na hatuwezi kujua mengi maybe yametokea kwa sababu Azizi Muislam, V ama Vanessa ni Mkristo. Anaitwa Vanessa eh? Vishera ni Mkristo. Sasa ndoa ingefungwaje ama V angebadili dini maybe? We never know. Lakini sisi binafsi tunatakia kila la heri Juma Lokole. I hope atakuwa amejifunza kwa namna moja ama nyingine kuweza kumind his own businesses na kuachana kabisa na maisha ya watu, hasa katika kuwaongelea katika upande mbaya. Bora kama unataka kumzungumzia mtu kwa sababu ndio nature ya kazi yako, basi mzungumzie kwa uzuri, hautapungukiwa na chochote. Lakini kama wewe kazi yako wewe ni kuhakikisha una troll watu, unawashusha, una pull down, mara oh Hamisa atuoneshe investment zake. Who are you? Akuoneshe wewe kwa sababu gani? Akiziona yeye si inatosha, amehold documents inatosha. Lakini Juma aliwahi kusema kwamba huyo Hamisa hana lolote, kama analo atuoneshe vitu vyake anavyomiliki. Tunaona kina Lulu, tunaona wanavyovimiliki. Sasa Hamisa ana nini? Yo Juma, sasa umeumbuka. Guys, mimi sina la ziada na naomba niwaache, niwatakie tu wakati mwema. Tukutane tena next time. Bye bye.